Katika tawi la Yanga Dodoma makao makuu, na hawa ni mashabiki wa Yanga wanaeleza wanajiandaa kuelekea katika mechi ambayo inatarajiwa kucheza kesho kati ya Simba, ambapo Yanga atakuwa ni mwenyeji, atakuwa ni mgeni wa mechi hii, na hawa ni mashabiki wanayo ya kuongea.
Oyo oyo oyo. Daftari sisi tunakula daku. Oyo oyo.
Kwanza Simba hawana uwezo wa kutufunga toka mwaka 2019 mpaka leo hawajabahatika kutufunga, na ndio maana hata katika
Ni wachumba kwetu muda mrefu. Yaani yaani waipingwi.
Sehemu ya soli sisi tunaweka nani?
uchaguzi wao ajenda yao ni kuifunga Yanga. Sisi Yanga sasa hivi ni watu ni level nyingine, hatuwezi kufungwa na Simba. Timu ile ya Simba ya wazee watupu, Babu Onyango atufunge sisi kina Inonga wale sisi. Yanga tuna Msonda, tuna Bernard Morrison amerudi game 3. Sawa, hatuwezi kufungwa na Simba hata siku moja, na nakuhakikishia kesho Yanga tunaenda kutangaza ubingwa.
Tunatangaza ubingwa. Tunatangaza ubingwa.
Tunatangazia ubingwa Msimbazi. Hawawezi kutufunga hata wafanye nini.
Ubingwa kwa mwaka.
Kwa kikosi ambacho Yanga walichonacho, kwenu inaonekana ni mchezo wa aina gani? Je, ni mgumu, ni wa kawaida au ni mwepesi?
Katika mechi ambayo kwetu sisi ni nyepesi, basi ni mechi ya kesho, kwa sababu Simba ni kama mke wetu na mke wa ndoa hatongozi.
Achia huo mchumba. Achia huo.
Mke wa ndoa hatongozi. Unarudi nyumbani unamkuta ametulia.
Nyama nyama.
Mambo
Mechi ya kesho sisi kwetu ni nyepesi sana, na mechi ya kesho
Yaani mtoli siku zote nyama zinakuwa chini.
watakaomuua Simba kesho, Mayele anafunga goli,
Mtoli nyama zinakaa chini.
Aya.
Aziz Ki anafunga goli, Msonda anafunga goli.
Unakula mtoli nyama chini. Kwa hiyo tunajua Simba ni wachumba kwetu.
Simba kesho wajiandae kisaikolojia,
Sisi ni mabwana zake.
Posa yetu.
kesho wanazimia uwanjani. Mimi naitwa Upendo Aziz Ki.
Mwenyewe tu sikiliza. Haya, afisa habari wetu alikiri kwamba timu inayosumbua Simba Afrika.
Kesho lazima mtu anakufa. Alafu kwanza kesho wanaingia wataingia wakiwa na pressure kubwa sana.
Posa yetu sisi cha sabuni cha 150 cha magari.
Sisi tunaingia tukiwa free.
Na wakija kinyume nyume kesho wanakutana na Waarabu wa Kibongo.
Kesho wataingia, yani wataingia wakiwa na pressure kubwa.
Watamaka.
Sisi yani tumeshatengeneza njia, tunapitisha.
Watoto wa Buza sisi tunaishia pale Buza, watoto wa Buza.
Wao watataka kulipa kisasi. Sasa nasema kesho tunashinda tatu. Aziz Ki anafunga, Msonda anafunga, Mayele anafunga.
Unahisi ni mchezaji gani ambaye ataanza kuitangazia Yanga gol?
Kwanza kwa jina anaitwa Hussein Yanga kutoka makao makuu Dodoma, tawi lenye wafuasi karibu 1000 na msabu. Na ningekwambia hivyo ongeza mbele manamba namba. 15,000, 59,000, 100,000 na msabu ndo maana yake. Sawa? Mimi nakwambia kitu kimoja. Kauli mbiu ya kama tawi la Yanga makao makuu, wakikaa vibaya tunawachungulia. Ndio kauli yetu. Sawa? Na hii kauli yetu haiwezi kafichika, sawa?
Wazee wa
Kwa sababu cha kwanza kabisa, sawa? Magoli tutawachia watu wa katikati, akina Mayele tuwezi kuachia magoli bana, wenyewe shafunga muda mrefu. Sawa? Magoli ya kina Aucho, akina Bangala, umenyelewa?
wakina Mzize.
Akina Mzize. Kwanza Mzize tumwache kwanza. Umenyelewa? Huu mpira uhitaji ufundi mwingi. Umenyelewa?
Kwa sababu unacheza na watoto.
Yaani kila mmoja hata mtoto aliyekuwa tu nyumbani anajua kabisa waona kesho anaenda kufanyaje.
Ule ni mpira utacheza na watoto.
Unajua tunasema cha kwanza hisi alituahidi ubingwa. Sawa? Alituahidi kombe. Alituahidi kombe. Sawa? Sasa hivi kazidisha kiwango. Sasa hivi tuna makombe. Umenyelewa? Umenyelewa? Natamani kupiga chafya ila nakohoa, naisha kukohoa. Chafya hivi, umenyelewa? Haya ni mautamu utamu tu. Mimi nilishafuturu muda tu, muda wa kula daku. Umenyelewa? Tulikuwa tunataka hata tungeingia mashabiki tu kwenda kushindana pale na wale washikaji, tungenani. Sasa wewe piga mahesabu, unaandaa kikosi chako na mweka na babu yangu.
Wale kina Babu Onyango.
Sasa mimi nafanyaje? Mzee, umri umeisha ule. Umenyelewa? Umri umeisha. Muda kama juzi umemwona Kagera juzi katebweta pale uwanjani. Sawa? Mwangalie Mayele, Fiston Kalala Mayele, sawa?
Mwamba, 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 mwamba.
Unaambiwaje? Hakuna chakula kilichomridhisha binadamu zaidi ya Mayele.
Na yule mwamba waka
Nakwambieje? Mwaka huu hapa, mwaka huu tunaenda kuchukua hii kombe la nani? La shirikisho. Umenyelewa? Baada ya kuchukua shirikisho, umenyelewa? Sasa tunaanza kutembea kibosi. Umenyelewa? Ndio hapo sasa tutaanza kutumia mamlaka mazuri. Sawa? Sinui shati kali, sinui kitu kikali, nanunua kiatu kikali. Ina maana nywe natembea kwa kutanguliza kiatu.
Hapa nimekutana na shabiki wa Yanga ambaye ametokea Iringa kuja kuungana na watu wa Dodoma ili kwenda kusherehekea safari yao ya kwenda kwenye dabi kati Fresh, mambo, unaitwa nani, unatokea?
Fresh. Naitwa Omari Abdalla, natokea Iringa, napita Dodoma kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba. Nimeona kupita Dodoma ni rahisi kwa sababu huwa na fly na enjoy sana kusafiri na tawi la Dodoma makao makuu. Ni watu ambao wana hamasa, ni watu ambao ukisafiri nao raha zote unazipata, na ndio maana nimetoka Iringa, nimepita Dodoma na safiri na tawi la Dodoma makao makuu.
Huu unakwenda kuwa mchezo wa aina gani kwenu mashabiki wa Yanga?
Huu ni mchezo ambao Yanga tunaenda kama kwanza tunacheza na Simba ambao wao wanaingia kama underdog. Wanapocheza na Yanga kwa sababu wanajua wana misimu karibia minne mitano hawajawahi kupata matokeo kupitia kwetu. Na sisi mechi ya kesho tuna imani kwa sababu kwanza nataka tuchukue pointi 3 ili tuache kwa pointi 11. Tushaacha kwa pointi 11, wao watajua Yanga ndio mabingwa na tunatangazia kwao. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, kwanza tuna kikosi bora ambacho tunajua kwamba akianza huyu akikaa nje huyu, timu yetu iko vizuri.
Kesho ni kesho, hatuna namna, imetubidi tufanye hivyo. Lazima apigwe rafiki yetu, si rafiki yetu, si CJS, lakini lazima apigwe. Wamekuwa wakizungumza hapa kwamba hapa katika sisi kikosi bana, sisi tuko vizuri, tunajiamini. Tukianzia kwenye benchi la ufundi, viongozi wetu, kikosi chetu ni imara sana, anaingia na anayetoka wote ni bora kuliko maelezo. Kwa hiyo tunajiingia tukiwa tuna hakika 100% kwamba tunaenda kufanya kile ambacho tunatarajia kukifanya kesho. Kwa hiyo point tatu ni muhimu sana. Kikubwa zaidi ni kwa hasa mashabiki popote pale walipo, Dodoma nzima, Tanzania nzima, kwa yoyote ambaye hatapata nafasi ya kushiriki kufika Dar es Salaam, basi ashiriki hata kwenye sala, aiombee klabu yetu. Angalau kesho tukimpiga tuna uhakika tunatangaza ubingwa pale pale mgongoni mwake. Wamezungumza mengi sana, tumesikia sana tu wamezungumza. Sisi hatuna mambo mengi sana, tunazungumza uwanjani kwamba si namna gani, lakini tunaenda kufanya ni kuwashangaza. Toka mwaka 2019 hajawahi kutushinda huyu jamaa. Tuna uhakika asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa, kwa niaba ya viongozi wenzangu, tunasafiri kesho. Kikubwa ni sala, maombi na vitu vingine kama hivyo. Tunaenda kufuata point tatu. Tunaenda kutangaza ubingwa. Yaani hapa hamna namna.
Mimi kwa majina naitwa Elman Benjamin, ni mwanachama wa tawi la Yanga Dodoma makao makuu. Kwenye mechi yetu ya kesho sisi tunaenda kwa lengo moja tu, kwa sababu hayo mengine yalishafanywa, yalishaisha. Kwa hiyo tunavyoenda sisi kuingia kesho pale Benjamin Mkapa, lengo, nia na madhumuni ni kwenda kulichukua kombe kesho, alafu tutabaki kuendelea kulisubiria hilo lingine ambalo wao watashiriki kwa muda wao. Ila kwa mechi yetu ya kesho nadhani ndo itakuwa game kubwa zaidi ya game zingine zilizowahi kutokea, kwa sababu mechi ya kesho ndo mechi ambayo inaenda kutuhakikishia sisi kukabidhiwa kombe letu, japo tutasubiri kumalizika kwa mechi za mbele zaidi.
Oye oye!
Kwa hivyo hatuna mengi ya kuongea, lakini viongozi wetu wa klabu kwa maana ya ngazi ya mwisho, ukimzungumzia Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu pamoja na ndugu yetu Arafat Haji makamu wa rais, wao walishafanya kila kitu kuelekea mechi ya kesho.
Acholile kachola.
Kwa hiyo sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki, tunapotoka hapa Dodoma kuianza safari hii leo, tunaenda kule kwa lengo moja tu, kuwaonyesha wao na kuipa thamani klabu yetu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wanaelewa kwamba kuna watu wanasafiri kutoka Dodoma.
Oye! Mama Amina Jelo, Amina Bukujelo.
Kwa hiyo safari yetu sisi si bure, safari ya faida na ni safari ya kwenda kuhakikisha kombe lile ikibidi tupewe kesho, kwa sababu hivi vitu vingine hata bodi ya ligi wangekuwa wanaangalia.
Mama Amina Jelo. Mama Amina Jelo.
Mechi ya kesho inakwenda kumuonyesha bingwa wa ligi ni nani. Basi ingependeza zaidi kama hata lile kombe pia lingekabidhiwa kesho hiyo hiyo.
Oye oye!
Wanakwenda Dar es Salaam kwa lengo lao moja tu, kwenda kutangaza ubingwa, lakini pia kwenda kuchukua kombe lao.
Oye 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 oye! Achia jiwe.
Si maneno yangu, ni maneno ya mashabiki pamoja na viongozi kutoka tawi la makao makuu hapa jijini Dodoma.
Ulipokaa mzee ndipo tunapopita. Yaani hao kesho utajua kwa ajili gani kuku aliitwa muku.